Kwa majina naitwa Bernard Njoroge, na mimi ni muuguzi. Mimi ndio mwenyekiti wa Kenya National Union of Nurses Nakuru County, na tuko hapa kwa mambo ambayo mmeyasikia. Sisi kama viongozi wa chama cha wauguzi katika kaunti hii hatujafurahia mambo vile inavyoendelea. Wauguzi wamekuwa wakichukuliwa kama ni wafanyikazi wa kufagia. Wauguzi wamechukuliwa kwa hii kaunti bila heshima ambayo inatakikana. Hawa watu wameenda katika vyuo vya kusomea uuguzi, wameenda hata zaidi ya miaka 3, wametoka wakiwa wanajua wako na license za kupractice nursing. Sasa hii contracts ambazo tumekuwa tukipata hapa katika Nakuru County zimekuwa ni contracts ambazo hazitufurahishi hata kidogo. Tumejaribu kuzifuata na tukifuata tunaambiwa serikali iliyokuwa pale awali kabla ya ile ambayo iko ilifanya makosa kuajiri contracts mara mbili. Kuna contracts ambayo ilikuwa ya hospitali, watu walikuwa wanakuja hapa wanaajiriwa. Kuna wale wengine wanakuwa wanaajiriwa na Public Service Board ya Nakuru. Sasa walikuja wanasema watu wanataka kusafisha ile makosa ambayo ilikuwa ikifanywa, lakini jinsi ya kusafisha makosa wao nafikiri ndio wamekuja na ile uchafu mwingi, ndio wamekuja wamezingatia ndani ya wauguzi. Sasa hata ile walikuwa wakitoka hapa ili waende waajiriwe na County Public Service Board, ambayo kwa kweli hiyo ndio employer, watu wana employer from one source, lakini nayo njia ya kuwasimamisha nayo ndio njia ilikuwa makosa. Notice imekuja haina wakati, wamekuja tu wameambiwa nyinyi wote muapply na mtaitwa muende katika interviews. Watu wameapply, wamegojea advertisements, advertisements hazijawahi kutoka. Instead ya kugojea waitwe kwa interview, wamepata wenzao wameambiwa wewe rudi kazini. Wengine wakaambiwa hautarudi kazi, kwa hivyo hakuna communication. Wale waliobaki communication hakuna. Sasa swali imekuwa, Madam Governor alipokuwa tukifanya campaign na tukasema hii serikali tunataka kuitengeneza serikali, tuwe ndani ya serikali ili tuweze kufanya kazi pamoja. Hatukutaka tukuje wakati serikali imetengenezwa, na tukakubali na wauguzi wenzetu, tukampigia debe, akasema nikiingia kitu ya kwanza ni kuangalia mambo ya uuguzi. Kumbe kuja kuangalia mambo ya uuguzi ni kuanza kuwavuta kazi na kuelekea manyumbani. Sasa koti imeelekea huko, union wameingia katika kotini kama vile mwenzangu alivyosema, court order imetolewa na hii court order imekataa hata kufuatwa. Hawa watu immediately walipopata kwa media tuingieni kazini, wamekuwa wakiripoti kazi kutoka Jumamosi tarehe 29. Wamekuwa Jumamosi, Jumapili wamekuwa hapa, Jumatatu kufika ndio wameambiwa sasa nyinyi hamtaenda kazini sababu mambo yenu hatujapata nini communication kutoka kwa employer na kutoka kwa county office headquarter. Sasa wamekuwa kikampu hapa kwa HR. HR naye anawaambia mimi sijapata communication yoyote. Sasa tunauliza ni kitu kigani hicho ambacho kinaendelea? Hawa wauguzi wa kusimamishwa kazi sababu wako na disciplinary issues, hawakuwa wameibia mtu yoyote, hawakupigana na wakubwa. Ile criteria ilitumika ndio hao waondolewe, wengine warudi kazini. Inakuwa ni swali kubwa ambayo hatujai kujibiwa. Tumekuwa tukifuata hii maneno kwa muda na tukasema mikutano ambayo tumekuwa naye, tumekuwa tukisema tunataka communication, sababu communication ndio imekuwa ikileta shida. Inafanywa kitu ndani ya ofisi, tunasikia kwa media. Tukasema tunataka tuwe tunakaa chini, tunaongea, tuna agree na tunajua vile inafanyika. Hii kwa hivyo hii mambo ya hawa watu wetu mnatuona hapa nurses ambao wako nyuma yetu, tumekaa mpaka tukaona ni mambo ambayo haifanyiki hata ieleweki. Tukasema baada hawa nurses waje wao wakija hapa kila asubuhi na hakuna kazi ambao wamekuja kufanya, afadhali waambiwe jawabu moja na ya mwisho ya ukweli kulingana na court order ambayo ilitolewa on 27 kutoka kwa Employment Law Court hapa za Nakuru. Tunasikia kweli hata employer amekimbia kule, lakini hata alipoenda kule kujaribu kupinga hii court order, waliambiwa hiyo court order inasimama na muende back kwa hiyo jaji ambaye alipatiana hiyo order, muende awasikize, na itakuwa ni mwezi huu, mwezi wa 8 tarehe 15. Kwa hivyo kabla hiyo tarehe 15 tungeuliza county na Public Service Board, Warudishe kwanza hawa wauguzi, tungoje kesi itakapochukua ile mwelekeo itachukua, ili hii mambo ya torture iondokee kila mtu. Kitu ya pili nataka kuongea ni kama vile mwenzangu aliongea mambo ya promotions. Nakumbuka promotions Nakuru County tulipokuwa tukiongea, tulisema namba na tukaagree wauguzi zaidi ya 544 walikuwa wawe promoted to the next level of grades na waka-advertise, budget ilitengenezwa, but unfortunate wengine wamepromotiwa kama 318, zaidi ya wauguzi 119 wameambiwa sababu zao ambazo zilifanya wasipromotiwe, ati wengine ni sababu hakuna nafasi na nafasi zilikuwa zimeadvertisiwa. Sasa tunauliza, una advertise kitu yenye ambayo hakuna? Mnasema hakuna pesa ama mnasema nini? Sababu budget ilikuweko. Hii pesa ambayo imebakia balance, kwa hiyo last year financial year 2022-2023 financial year, hiyo budget ya promotion imeenda wapi? Tunataka kujibiwa vizuri na tuelewe. Kitu kingine ni hii mambo ya contracts. As we speak, kuna wauguzi ambao wameemployed from 2016 na hao tumekuwa tukiambiwa hawa sasa hii yote hii lot zitaenda on P&P, that is permanent and pensionable. Unfortunate, tunasikia tu jana ati wamepatiwa a extension of the contracts ambayo hata tuelewi ya miezi 3, na hii miezi 3 itaisha mwezi wa 10, ili kutoka hapo tena ijulikane hatua ingine ambayo itakayochukuliwa. Kuna ile contract ambayo imeisha mwezi uliopita tarehe 31. Hawa ndio wamepatiwa contract ya miezi ingine ngapi? 3. Alafu kuna contract inakwisha mwezi wa 9. Hiyo contract ya mwezi wa 9 umepatiwa contract ya mwezi mmoja. Ni wapi? Ni contract gani hizi? Even you cannot define. Na tunakosa kuelewa kwa nini wauguzi peke yao ndio huwa wanakuwa subjected na mashida kama hizi. Na kama wanaona kweli nurses hawafanyi kazi, wangekuwa na communicate. Furthermore, they should understand ati nurses are the backbone of the hospitals. Bila wauguzi hakuna hospitali. Ukiondoa wauguzi wenye wako hapa, useme hii hospitali ibadilishwe ikuwe hoteli, inaweza kuwa hoteli sababu wauguzi hawako. Kwa hivyo shida ambayo tunaendelea kupigana hatuelewi ni shida aina gani. Sasa ile kitu tukimalizia, tunaomba Governor, Your Excellency, tunakupenda. Hii serikali tumetengeneza pamoja. Wakati isifike wakati tunataka kupata matunda ya serikali, unaanza tena tunaanza kukula makopo, vitu ambazo hazieleweki. Tumeanza kupatia matunda ambayo imekauka, matunda ambayo imeoza, na wale ambao wako kwa ofisi ya professionals wanajua, lakini sababu hataki kufanya kazi yako, wanakuja wanafanya vitu zao. Hiyo ndio maana serikali watu wameanza kulalamika na serikali yako. Na tafadhali tunakuomba mahali popote huko, tunakuomba utuite kikao, tukae chini, tuongee, tujue tutaendelea namna gani katika Nakuru upande ya afya, na tukifanya namna ile nafikiri tutapata jawabu. Na kwa hayo mimi sina mengi ya kusema kwa wakati huu.
Labda utuelezee ni wangapi waliweza kuchukuliwa na ni wangapi wamebaki.
Kwa sasa tunaongea ile number, exact the number, sababu the whole of the country hatujachukua statistics, lakini wale ambao wamebaki hapa, oh thank you, hawa ndio wale ambao wajechukuliwa, Wenye wako hapa. Sasa wale ambao tuko nao hapa ambao hawakupata, kuna this is for PGH, eh? Sasa ya PGH tuko na wauguzi zaidi ya 79 ambao wamewachwa, ambao wako hapa nyuma yetu. Hawa tu ni from PGH 79. From other facilities kama Naivasha, Naivasha tuko na wengine 47 in total. So 79 plus 40 plus 47, that is the number of the nurses who have been left behind. They are seeking and they are following to the letter the court order to be implemented. Here we don't have even to negotiate about that one. Koti walienda na wamefanya na koti imeshaamua. Sasa hii mambo ingine ya kusema waache wakae tugoje the outcome of the court, Wanatakiwa ngoja outcome already when they are serving the patients.
Contract yao ilimalizwa bila sababu.
That is our aim, na hatutaki mambo mingi, hapo tu ndio tumefika.
Iko hapa kwa niaba yao, na sababu koti ilisema kwa waendelee na kazi
Otherwise tunawashukuru. Thank you.